Mithali 3:5 na 6. Mithali sura ya 3 mstari wa 5 na wa 6. Mithali sura ya 3 mstari wa 5 na wa 6 inasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote. 100% anamaanisha 100%. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Narudia, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote. Anamaanisha nini? 100%. Mtumaini Bwana wala usizitegemee akili zako mwenyewe. 6, katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Anamaanisha nini? Kila unachofanya kusiwe hata na kimoja ambacho utaenda ukasema hapa ninatumia akili zangu mwenyewe. Kila unachokifanya, chochote kile, 100%, kila unachotaka kukiendea, mtumaini yeye peke yake. Waefeso 1:18 inasema, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Na ubora, 19 inasema, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo. Amen. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Mungu anatamani kila mmoja aweze kujua. Kila mmoja macho yake yafunguke. Kila mmoja ufahamu wake ufunguke, aweze kujua. Aweze kujua na kuona. Amen. Aweze kujua na kuona tumaini la mwito wake jinsi lilivyo. Kwamba ukishatembea kwa Yesu hakuna kitu cha kuogopa. Ukishafanya kusudi lako uko ndani ya Yesu, hakuna chochote cha kukuogopesha. Hata kama unaona moto ule pale unawaka, unajua hata nikitembea hapa napita na yeye. Hata kama unaona kuna maji yanakuja, unajua hayatanigarikisha, niko na yeye. Hapo anataka tumaini peke yake ndani yako. Na kama unatumaini basi uwe na uhakika una Yesu ndani yako, kwa sababu ukikata tamaa tayari Yesu umeshamuondoa. Huna tumaini na Yesu. Haleluya. Utaenda kusoma tena Wafilipi 4:13 kwenye hiyo point. Watu wengi wanashindwa kutambua thamani ya kuwa na Yesu ndani yao, na wanaishi wakitegemea miujiza. Hana Yesu, anataka muujiza. Wengi sana. Hataki kuyafanya Yesu anayotaka, anataka muujiza. Haya maneno yake yeye mwenyewe. Watu wengi wanashindwa kutambua thamani ya kuwa na Yesu ndani yao, na wanaishi wakiamini juu ya miujiza. Wanasahau tumaini lao au kuishi kwao ni katika Kristo, kwa kuwa yeye ndo hutenda kazi ndani ya kila mmoja. Kuna watu wanapenda miujiza, wanataka shortcut, wanataka kutafuniwa kila kitu. Hawataki kumtafuta Yesu. Wanataka miujiza ya haraka haraka. Aombewe muujiza utokee. Alafu muujiza ukishatokea na Yesu amemwacha hapo. Wengi sana.
Wakati Mungu anataka uwe na Yesu. Kwanza ukiwa na Yesu ndio utafaidi hata vingine ambavyo huvijui. Uwe na Yesu ndani yako. Yeye ndiye atakayekupa tumaini la kuishi, tumaini la kuyaendea haya maisha hapa duniani. Bila Yesu hauwezi. Usitake miujiza, usitake shortcut, usitake majibu ya haraka haraka. Haleluya. Mtafute Yesu wewe mwenyewe na anapatikana, anaonekana. Shuhuda ni wale ambao wameshawahi kufanya maombi ya prayer marathon. Wanaomba wako kwenye vyumba vyao, lakini wameona Mungu akifanya. Hivyo ndivyo Mungu anavyotaka umjue kwa level ya binafsi. Uwe na mahusiano naye kwa level ya binafsi. Sio mpaka unasubiri ngoja mtumishi akija nitapitia vaya. Kwamba unaona mimi nikiongea naye hanisikii. Bila kujua kwamba Mungu anatamani kila mmoja aende mbele zake amwambie, kila mmoja awe na direct communication na yeye, na tena aamini kwamba anaweza kusema naye na akasikia. Sio vaya, wala sio kwa kusubiri miujiza, sio kwa kusubiri ngoja tu nikaombewe nipate muujiza. Wengi sana hawataki kumtafuta Yesu, wanatafuta miujiza. Kama ni mmojawapo, ukitoka hapa kabadilike. Haleluya. Miujiza haikupeleki mbinguni. Mungu anaweza kukufanyia miujiza ndio, lakini uko vizuri na yeye. Parapanda ikilia unavuka unaenda. Ndio maana anataka umtafute yeye, uwe na mahusiano ya karibu kati ya yeye na wewe. Imarisha mahusiano yako na Mungu. Hapo ndipo utakapoishi kwa imani, hapo ndipo utakapokuwa rafiki wa Mungu, na utaishi kwa matumaini bila kuogopa chochote kile kinachokuja mbele yako, iwe ni ugonjwa, iwe chochote kile. Ukiwa na Yesu ndani yako unatumaini. Kama unatumaini hakuna kitu utaogopa. Kama unatumaini hakuna chochote kitakachokuogopesha, haijalishi unapita wapi. Haleluya.